Ya wananchi kutoka maeneo ya Kisumu akizungumzia suala hilo la mihadarati. Wengine wanasema ni vigumu, wengine wanasema kunaweza kuwa na juhudi za kupunguza pengine matumizi, na wengine wanalaumu shinikizo rika kwa maana ya pia pressure. Malizia ile swala la watoto wa kike. Kwa nini siku hizi watoto wa kike unapata wanajidunga zile sindano na kadhalika? Nini kinafanya hivyo? Maanake zamani hata sigara msichana kuvuta ilikuwa si rahisi.
Ni aibu kubwa sana.
Naam.
Kwa nini wameingilia wengi?
Mm.
Jambo kubwa, sisi kama Waislamu tunaamini kwamba, unaona Waislamu wanasema one man is to four women.
Naam. Mm.
That tells you Mungu ameumba wanawake wengi kuliko wanaume, lakini wengi tumekatalia mke mmoja.
Naam.
Sasa naambia wale waliokuwa wote wanakwenda wapi ikiwa kila mmoja atashikilia mmoja?
Naam.
Lakini wakahaba ndani ya barabara sehemu zote za Kenya wamejaa.
Naam.
Yeye nakwambia Nabiswa kwamba tunakwenda sisi tuliooa.
Naam.
Sasa hawa ndio njia yao iliyobakia, na mtu hawezi kufanya ukahaba akiwa soba. Kwa hivyo ndio wanaanzia hapo, wanakuwa wengi.
Naam.
In fact I can tell you, wanaovuta sigara wengi duniani ni wanawake, sio wanaume.
Naam. Zuia kidogo, mtazamaji unaweza kupiga simu. Nambari ziko pale chini ya kiwambo, na naambiwa kuna Eric kutoka Eldoret. Hello.
Halo,
Hali namna gani? Habari za Eldoret?
nzuri sana.
Mchango wako kuhusiana na mada hii ya matumizi ya dawa za kulevya.
Nasema kwamba hiyo swala imekuwa swala nyeti sana,
Ndio. Naam.
na nashukuru vile mmechukua hiyo hatua, na pia serikali pia ikiweka mchango kuweza kusaidia watu.
Ndio. Naam. Naam.
Unajua kwamba wakati wanatumia sindano wakitumia pamoja inasambaza magonjwa kama ya virusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama serikali ingeweka mikakati waweze kuhusisha hizi mipango kama ya ukimwi na ya madawa, waweze kupatia hizo sindano na waweze kuelimisha hao vijana wajue kwamba wanaweza pata virusi wakitumia sindano, wasiweze kutumia pamoja.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Alafu pia vijana waweze kupata ile empowerment, waweze kuimarishiwa, wapate pato.
Naam. Naam.
Hii hali ya kukosa ajira
Ndio.
inafanya vijana wengi wanaingia kwa mambo kama hayo.
Naam.
Alafu pia kwa shuleni pia wanafunzi waweze kufunzwa mapema zile hatari zinapata watu ambao wanatumia mambo kama hayo.
Ndio. Naam, nashukuru sana Eric kutoka maeneo ya Eldoret.
Hata mimi nimeshukuru sana, ubarikiwe.
Karibu sana.
Asante.
Labda kabla tuanze na wewe, kuna hilo swala amesema wasichana wanajidunga sindani na kuna athari kwamba wanaweza kuambukizana maradhi haya maradhi ambukizi kama vile ukimwi na kadhalika. Nyinyi mnapopata watu kama hao ambao pengine wamepata maradhi ya ukimwi kutokana na kudungwa sindani, mnawaambia nini ili kuwafanya wajihisi kwamba wao ni binadamu?
Okay. Kwanza mwanamke ni mtu muhimu sana kwa jamii.
Ndio.
Mwanamke ni mama, ni mwanamke ni yeye mwenyewe anajisimamia, na mwanamke ndio anayekimbilia kuhakikisha kuwa jamii inapata kila kitu wanachohitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama vile alivyozungumza mwenzangu, kwa nini mwanamke akawa kahaba? Anakimbilia ukahaba ili aweze kufikia familia yake ambayo ako nayo, pengine watoto, ana watoto wanne.
Ndio, ndio. Mm.
Utawafanya nini wale watoto wanne kama huna ajira?
Mm.
Itabidi ujiuze we mwenyewe upate kula.
Mm.
Sasa huyu mwanamke ambaye hawezi kujiuza mpaka atumie mihadarati kiasi cha kuwa anatumia shindano, akiathirika tutamsaidia vipi?
Mm. Mm. Mm.
Kwanza atajuaje ameathirika?
Mm.
Sisi huwa tunafanya kupima ukimwi kwenye maeneo ya matumizi. Tunaenda pale tunawapima.
Mm.
Wanafanyiwa ushauri mpaka mtu ajikubali. Akishakubali anapimwa virusi vya ukimwi, akipatikana ameathirika anapelekwa mpaka hospitali, anapimwa tena, anaangaliwa na maradhi mengine ambayo ni ya ziada, kisha anaanzishwa tiba.
Naam. Mm.
Kabla anzishwe tiba, anapimwa kilo zake. Kilo zake ziko vipi? Kama kilo ziko sawa, hatapatiwa lishe bora.
Mm. Mm.
Kama kilo zake ziko chini, anaanzishiwa lishe bora. Kisha bado tena tunamfuatilia, tunaenda kwa nyumba yake, anaishi vipi?
Mm.
Sisi tunaingia tena, tunamuuliza una uwezo wa kufanya kazi gani? Una uwezo wa kufanya biashara? Kwa sasa sisi alikuwa ametaja kitengo cha methadone.
Mm.
Katika waraibu ambao wanatumia dawa ya methadone, sisi tuko na watu 300.
Ndio.
Na hao watu 300 tuwajaribu tutawapatia kazi gani ili wasipate kurudi maeneo na kufanya zile kazi ambazo kwa wakifanya.
Eh. Katika.
Sasa huyu mwanamke ambaye ni muhimu sana anaanzishiwa biashara.
Mm.
Mimi nataka kuanza biashara fulani. Kumbuka huyu ni mtu ambaye hajaiandikwa kazi.
Mm.
Kazi ambayo yeye kwake ni rahisi ni kujiuza.
Mm.
Sasa umweke chini, akupatie ile biashara anataka kufanya, afanye, akwambie hii biashara mimi imenishinda. Utomwacha, utamchukua tena umwambie jaribu hii. Sasa sisi ile siku ambayo tulikuwa tunasherekea tarehe 26 ile tulikabidhi Jumapili, tulikabidhi watu 20, kila mtu 5,300 kaanzishe biashara.
Eh, Jumapili sio? Eh. Mm. Biashara.
Na katika wale waliokuwa katika hao waliopewa, wanawake walikuweko. Na hao wanawake tayari mwanzo tulikuwa tushawaanzishia, wakashindwa katikati.
Mm.
Tukafanya nini? Tunawaendelezea. Sasa
Kwa hivyo ni kazi ngumu kwa kweli.
ni kazi ngumu, manake sasa mtu hajui kuingia kazini saa 2. Mimi na wewe tuingia kazini saa 2.
Naam.
Mimi na wewe tumezoea kusimamiwa. Huyu ni boss mwenyewe, amezoea kujua mimi nitaingia kazi saa zile najisikia, nitazungumza vile ninavyotaka.
Naam.
Lakini sasa hii wamwekea sheria na mikakati kuwa biashara lazima uwe mpole, biashara lazima uzungumze matamshi mazuri, na nidhamu yake.
Ndio. Ndio. Na ina nidhamu yake, sio? Naam.
Lazima ujifundishe kusevu, fungua account, uweke zile pesa ambazo unatumia, utatumia vipi hizi pesa zako, na watoto wako pia ni vizuri uangalie vile utakavyowalea so that maisha yao ya kesho yasikuwe kama yale yako.
Naam. Naam. Mm. Mm. Yeah. Kuna Anthony kutoka maeneo ya Mombasa. Halo.
Hello.
Hali namna gani?
Nashukuru sana, habari za kwenu studio.
Habari za Mombasa?
Nashukuru sana, hatuna neno huko, labda na nyinyi huko.
Salama kabisa. Tuna wageni wawili hapo wanachambua mambo haya ya mihadarati.
Ndio ninawaangalia, naona mnazungumzia mada nzuri sana kuhusu hii madawa ya mihadarati, na mimi kidogo nilipeta waoni hii shida ya madawa huwa inaanza nyumbani, na kwa kawaida mzazi anapokuwa pale nyumbani na wale watoto wake, ama ukiwa na familia, sisi wazazi huwa tunakuwa na ile tabia ya kuona unatembekeza mtoto unampendelea sana.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Wakati unapompendelea yule mtoto, unapomfanya kuwa ni kama ambaye hata yeye ni muhimu kuliko wengine, mambo yale huchangia sana watoto kuingia katika hii ulevi wa mihadarati.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa sisi wazazi tungelipata jukumu ama tupate nasaha kutoka kwa viongozi kuliko kuwa tunalaumu serikali, serikali, serikali.
Ndio.
Je, sisi wazazi tunafanya nini?
Sawa, wewe unaona kuna nini ya sehemu ya wazazi.
Wazazi pia wanachangia, maana ikiwa sasa wewe utakuwa mtoto wako hujui anatembea na nani, haya wewe hujui watoto wako wakitoka pale nyumbani wanasema wameenda kutembea, hujui wako na nani.
Naam. Naam. Ni jinsi alivyosema hapa Bi
Tima.
Yaani,
Tima. Nashukuru sana. Kuna Abdullahi kutoka maeneo ya Mandera. Halo. Halo.
Hello.
Abdullahi, habari za Mandera?
Mzuri sana.
Huko Mandera hali namna gani?
Hali ni salama tu, ni poa.
Mnapigana na mihadarati? Naam, endelea.
Mzuri sana.
Endelea na hoja yako kuhusiana na swala hili la mihadarati.
And drug abuse, hiyo ni dawa ya kulevya pia imekuwa zaidi sana.
Naam.
Especially our area, the dawa ya kulevya ni mingi sana.
Mm.
Kama ni hapo bangi, kitu mingi sana iko mingi sana.
Lakini nyinyi mnafanyaje kukabiliana na tatizo hilo? Ama mnaacha tu kama iko nyingi endelee kuwepo?
Sijui kama serikali yake hiyo national government amefanya mzuri. I'm very happy with the president, the way he did the work.
Sawa sawa.
And drugs cannot be avoided in such way. We can only be discussed and encourage the youth not to abuse and give them job. Only that is what we can do. Although design is telling me, I love you.
Nashukuru sana Bwana Abdullahi kutoka maeneo ya Mandera. Asante sana.
Shukran, shukran.
Naam. Kuna swala ambalo limejitokeza kwa wale wapigaji simu wawili, huyu na ule mtangulizi wake. Wamezungumzia swala hili la kuwezeshwa, empowerment, kwamba wanafanya hivi kwa sababu wana kazi na kadhalika. Na huyu amesema kwamba wakati mwingine wanaanzishiwa biashara alafu haiendelei kwa sababu wenyewe wanajiona mabosi na kadhalika. Wewe unasemaje?
Labda kabla sijagusia swala hilo, nataka kulizungumzia kwa uchache swala zima kuhusu utumiaji wa sindano.
Naam. Ndio.
Kwa nini watu wana graduate kutumia sindano? Kwa sababu utumizi wa unga ambao ni heroin una administration tofauti tofauti.
Ndio. Naam.
Ya kwanza ikiwa ni joint. Joint ni uchanganyaji wa sigara na heroin, hiyo tunaita joint.
Ndio. Ndio.
Halafu kuna unapanda ngazi inaitwa cocktail.
Naam.
Cocktail ni uchanganyaji wa sigara, bangi na heroin.
Ndio.
Halafu ndio mwisho mtu ana graduate kutumia sindano.
Naam.
Sasa tunauliza mbona wanakuwa wengi watumiaji sindano, hususan watoto wa kike? Ni kwa sababu atakayefahamike vizuri ni kwamba mtu anapotumia hizi njia nyingine, cocktail na joint, kama anatumia sachet ambayo moja ni 200, anatumia sachet 5 kwa siku ambayo ni shilingi 1000.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Anapoanza kutumia sindano atatumia 3, kwa sababu ukitumia unga kupitia kwa njia ya sindano, ule unga unastawi zaidi ndani ya system, unakaa.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa sababu ya matatizo ya kupata, ndio watu wanarukia sindano ili matumizi ya ni budget kwao.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini kuna swala ambalo linaitwa Needle Exchange Project ipo, ambapo kwamba mara ya kwanza maimamu walikataa, sababu tunawaambia sisi tutawaita tuwape sindano, kwa sababu amezungumzia kuhusu ukimwi, kwa sababu wanapotafuta sindano wenyewe they share.
Naam. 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 Ndio. Ndio.
Sasa tukasema we have a project, Needle Exchange Program.
Naam.
Unamwita yule mteja aje achukue sindano akupe ile ya zama.
Sasa zamani.
Waislamu kwa sababu ya misconception wakasema hatuwezi kuwapa watoto wetu sindano.
Naam. Ndio.
Tukawaambia si wanatumia sindano, kwa hivyo sindano zinapatikana, whether you give them or not, wanazipata.
Naam. Watazipata, sio?
Ushaona?
Naam.
Alafu unapompa mteja sindano unapata nafasi ya kuzungumza naye, kwa sababu kama humpi hamuonani.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo anapokuja kuchukua sindano mnapata nafasi ya kuzungumza naye, na nataka kuhakikishia kwamba wengi ambao wametumia sindano kwa sababu ya Needle Exchange Program wameacha na wakarudi huku chini, na wengine wameacha kabisa.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Kabla hujazungumzia swala hilo la kuwezeshwa, kuna simu kutoka kwa Lasit Kajiado. Halo. Halo. Halo.
Habari zenu?
Nzuri
Salama kabisa, hali namna gani?
Hali nzuri hapa Kajiado sana. Nilikuwa nataka kuuliza maswali mawili.
Endelea.
Mojawapo ni kwamba
Ndio.
kama muguka ni mojawapo ya madawa ya kulevya,
Ndio.
na pia niko na mzee ambaye ametumia pombe kwa miaka 40 sasa.
Ndio.
Je, shirika lenu linaweza saidia kwa njia yote ya kuangamiza pombe, ama kuna sindano ambayo mtu anaweza dungwa aache pombe?
Naam.
Hayo tu ndio maswali yangu.
Asante sana. Sasa kabla malizia, kuna swala ambalo la uwezeshwaji alafu na vile vile hili ni swala la naam.
na ya kuwezesha. Naam, nigusie swala hili ambalo ameliulizia kidogo. Muguka. Mheshimiwa Rais amefungua kituo Mombasa ambacho kinaitwa NYS, National Youth, na sehemu hiyo ndio vijana wetu watatibiwa pale.
Ndio.
Kule uwezesho tutauzungumzia pale, kwa sababu pale ndio wanafundishwa kazi za mkono, kazi za gereji, yani ajira pale itakuwa order of the day.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndiyo njia moja kubwa ambayo serikali kuu na ya kaunti inafanya juu chini, ili baada ya kuacha iwawezeshe waweze kujua njia ya kujipatia.
Oh. Ndio.
Unajua kupata si lazima uende kazini.
Ndio.
Wako kuna mtu anauza mahindi hapa Nairobi, nasikia alinunua manyanga, believe it or not.
Ndio.
Kwa hivyo yawezekana, ile kitu ni kwa empower kwambia yawezekana. Tunaomba hiyo sehemu ifunguliwe haraka.
Naam.
We are going to work as referral centers, ushaona, ili tuwasukume.
Naam. Naam.
Nikigusia muguka kidogo, nataka mfahamu kwanza, muguka inayokuja Mombasa leo kila siku sasa ishafikia milioni 2.
Ndio.
Naam.
Hizi ni pesa za starehe tu milioni 2 na zinatoka kwetu. Na kwa sababu ni rahisi, ilianza kuwa shilingi 20, wenyewe wanaita ketepa.
Ndio. Naam.
Ni majani ya wapi?
Ndio.
Sasa imepanda kifuko kimoja ni mpaka shilingi 50.
Mm.
Hii senti a student can afford.
Mm.
Kwa hivyo sisi wazazi kwanza tuache kuwapa watoto pesa, kwa sababu mwisho zinamalizikia kwenye mgokaa.
Sawa sawa.
Mwisho zinamalizikia kwenye tumbaku.
Naam.
Na mugokaa ni chakula cha buu. Kama mwataka video mimi niko nayo. Ni mdudu anaitwa buu anayetembea hivi. Ndio chakula chake. Sasa ndugu zangu, hivi vitu vyote tuchukue tutie kwenye akili, tunatarajia nini?
Sawa sawa. Kuna Mohamed Ali kutoka maeneo ya Malindi, na kutoka Tenga. Halo.
Halo?
Habari yako?
Nzuri nzuri sana.
Leta habari kutoka Malindi mzima.
Mzima. Sasa mimi niliona hii namba katika hii KTN.
Naam. Ndio. Endelea, endelea.
Yes, bwana, habari zenu nyote.
Salama kabisa.
Mimi nimefurahikia sana hicho kikao chenu,
Naam.
na mimi nilikuwa nitakuchangia maneno yangu kidogo,
Endelea.
na nimesikiza maneno vizuri sana, lakini nilikuwa mimi ni mmoja pia katika wale watu ambao nilikuwa nimeathirika katika upande wa madawa ya kulevya,
Ndio. Kwa gani?
na wajua huu mjadala ulikuwa ni mzuri sana, lakini kwa mtu ambao anajua jinsi ya kuenda na watu walio kulevya, vile serikali yetu ya Kenya au mashirika yetu hapa Kenya ambapo yanachukulia ni kinyume kabisa, kwa sababu sisi ni taifa moja, hatujasitawi.
Ndio.
Na ukifuatiliza kama mpango huu wa methadone inatolewa na mashirika ambao wamejihami kwa kuwasaidia watu kuwapatia mbadala wa heroin kwa methadone, lakini hapo hapo huwa kuna njia nyingine ya kuweza kumsaidia yule mwathiriwa wa hiyo heroin aweze kupata mpango wa kwenda kama rehabilitation bila malipo, kwa sababu wengi ni maskini,
Ndio.
au kuwapatia sindano kwenda kujidunga ili wasiathirike kwa maradhi ya ukimwi, pia ni kinyume, kwa sababu wale wanaopatiwa sindano wanakwenda kutumia sindano, wakichukua sindano wa akili yao iko sawa, wakisha kutumia wa akili haiko tena sawa. Pale anapotumia huwa anatupa sindano pale pale, sindano ile ile, kisha inarudi kudungwa, au watoto wadogo wanakwenda kuchukua, wanachezea, wanajidunga. Kama ule aliyotumia kwa heroin alikuwa ameathirika na HIV, atamsababisha ule mtoto mdogo pia kupata ugonjwa ule wake. Na hiyo ni kinyume, kwa sababu wao wangetengeza boma, mtu atumie sindano abakishe pale pale kwa boma yao, akitoka anatoka yeye na simu zake, sindano inaweza kudhibitiwa vizuri.
Nashukuru sana baba. Nashukuru sana.
Na upande mwingine, ikiwa serikali yasema imejihami kwa kuweka mikakati ya kupambana na wenye walanguza madawa ya kulevya, ni kinyume, kwa sababu hapa kwetu serikali yote inajua ni nani anauza madawa ya kulevya na hakuna hatua inayochukuliwa.
Naam. Naam.
Asante.
Asante sana. Kabla tujazungumza, tujamalizia malizia, manake tuko katika hatua za mwisho.
Naam.
Tusikize nguvu ya hoja, alafu tutakuwa na dakika chache sana za kumalizia yale maswali ambayo yamekuwa yanaulizwa.
Naam.
Naam, hebu tusikize nguvu ya hoja.
Mheshimiwa Spika, viongozi wote walioko hapa upande huu, viongozi wote wa vyama vya siasa, hakuna mtu asiyekuwa na majeraha ya jeshi la polisi. Hakuna mtu asiyekuwa na makovu ya jeshi la polisi. Hakuna mtu ambaye hajafungwa, hajakamatwa na kunyanyaswa na jeshi la polisi. Wengi wetu tuna kesi nyingi za uongo za jeshi la polisi. Watu wetu wameuawa na jeshi la polisi. Mwangosi ameuawa na jeshi la polisi kwa amri ya kamanda anaitwa Michael Kamuhanda, amepandishwa cheo, yuko Dar es Salaam.
Watu wetu wameuawa Arusha 2011, wakauawa Arusha 2012 na 2013, wameuawa Morogoro, wameuawa Nzega na jeshi la polisi. Serikali hii na jeshi lake imetekwa nyara na fascistic elements.
Ukifanya fujo, umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu. Maana hakuna namna nyingine. Maana lazima wote tukubaliane kwamba nchi hii tunaiendesha kwa misingi ya kisheria. Sasa kama wewe umekaidi, hutaki, unaona kwamba ni mara zaidi, wewe ndio jeuri zaidi, watakupiga tu, na mimi nasema mwapige tu kwa sababu hakuna namna nyingine. Maana tumechoka sasa.
Naam, huyo amekuwa ni mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akilalamikia kuhusu hali ilivyokuwa huko Tanzania mwaka uliopita. Hali kadhalika akajibiwa na aliyekuwa waziri mkuu siku hizo Mizengo Pinda katika nguvu ya hoja. Sasa katika kumalizia malizia, unaweza semaje?
Mimi naweza laumu serikali upande mmoja sana katika wale watu ambao wanatumia mihadarati.
Ndio.
Kwa sasa sisi kama Omari Project tunafadhiliwa na vikundi kutoka nje, United Nations, Open Society, Global Fund, Kanko, na tuna kaunti na kuna pesa ambazo zimeingia katika serikali ya kaunti zinafaa zisaidie mateja walioathirika na madawa ya kulevya.
Naam. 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 Ndio. Naam. Naam.
Baada ya kuwa washasaidiwa na yale matibabu ya methadone ama amepelekwa rehab, afanyiwe nini tena?
Naam. Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Kaunti ilitupromise huwa itatuchukulia watu kadhaa wawapeleke, wawapatie ajira tofauti tofauti kaunti ya Kilifi, lakini mpaka saa hizi hawajatimiza.
Kaunti gani ya Kilifi? Naam. Umeongea na Bwana Kingi?
Bwana Kingi yuaijua mpaka pahali ile center iko bila hata kupotea.
Naam.
Manake ni kaunti yake ile, na yeye mpaka anajua ni kitu gani kinaendelea Kilifi.
Ndio.
Unaona, kando na kuwa tumepata ile nafasi katika hospitali ya serikali kupatia na ile dawa, bado tunahitaji zaidi.
Naam.
Wale waathirika ni wengi.
Naam.
Sisi Omari Project peke yake hatuwezi kuwamudu. Hawa watu wa nje peke yake ambao wanatusaidia sisi peke yake hatuwezi.
Ndio.
Hii ni shida yetu ya Kenya, ni shida ya Kilifi County.
Naam.
Serikali inahitaji kutusaidia sisi wafanyikazi tunaofanya kazi, familia ya wale walioathirika kwa sababu ya madawa ya kulevya. Maanake utamtibu mteja, bado hujatibu familia yake.
Naam.
Familia yake utamtibu vipi yule mtu ambaye ameathirika? Kisha pale pale bado tunarudi tunasema pale maeneo ambapo watu wanatumia mihadarati, community ndiyo saizi inaelewa mteja ni nani, hampigi mteja, yuampatia ile nafasi ya kuwa basi lile unalolifanya si zuri, nenda mahali fulani fulani upate usaidizi.
Naam. Ndio.
Sasa tunaomba serikali iingie tena, wakati inaingia ikipiga wale wanaotoa wanaingiza mihadarati, manake sisi tunabadilisha soko.
Naam.
Kila mtu yuauza tomato, ni wewe utachagua tomato gani utanunua. Na kama unaona hizi tomato hazikufai, hutonunua. Yule muuzaji tomato atauza kweli? Hawezi uza.
Hawezi.
Ndio sisi tunafanya kazi hiyo, kuwa usitumie mihadarati, manake ni makosa kwako.
Naam.
So tunahitaji sana msaada kutoka kwa kaunti ya Kilifi, watusaidie wale vijana wapate ajira, wasaidiwe, wapate makazi, na wengine hawana hata manyumba, wapate mahali pa kukaa.
Naam. Saad, unasemaje katika kumalizia malizia?
Kwa kumalizia nasema mimi namuomba Rais ndugu Uhuru Kenyatta atangaze swala hili kama janga la nchi.
Ndio. Naam.
Nasema hivyo kwa sababu ndio tutapata funding ya kuweza kujenga rehabilitation ambazo zitasaidia watoto za bure, kwa sababu umesikia msemaji kutoka Malindi anasema ni very expensive, amesema ni very expensive.
Naam. Naam. Labda kumalizia malizia manake muda tunaambia.
Kwa hivyo tunapotangaza ni janga, tutapata pesa ya kujenga vituo ambavyo watoto wetu watakwenda bila pesa yote. La mwisho labda, which could be very contradictive, wazungu wanasema if you can't beat them, join them. Sisemi tukauze, nasema to legalize mihadharati, kwa sababu tutajua nani wanauza na tuta control kwa sasa.
Naam, nashukuru sana, wamekuwa ni Watu ambao wanapigana na swala hili la mihadarati. Nimekuwa na Bwana Saad Faruk kutoka maeneo ya Mombasa na vile vile nimekuwa na Bitima Tenga vile vile kutoka Malindi. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Jumapili ijayo kutakuwa na kipindi kingine cha Mandhari ya Wiki. Endelea kutazama KTN News.